Na hii ni Mnyalu TV. Mwijaku leo ameamua kuamka na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video ambayo inamuonesha akimsema Diamond, na hii sio mara ya kwanza. Mara kadhaa Mwijaku amekuwa akionekana kumshambulia Diamond Platnumz kwa vitu mbalimbali, lakini cha kushangaza baadaye akikutana naye anasema ni bosi wake na anamheshimu sana, anampa maisha. So leo amechapisha hii video na anamuitaga Mwambino. Hilo ni jina la utani ambalo analitumia, jina ambalo amelianzisha miaka kadhaa iliyopita na kuanza kumuita Diamond Platnumz Mwambino. So amesema kwamba Diamond anadili na wanawake wengi na anamtia tabu, anampitisha katika kipindi kigumu Zuchu. Na by the way amekuwa akizungumzia hivi vitu mara kadhaa. Mwijaku ni kitu ambacho anakipenda sana kumsema Diamond. So nakuwekea hii video tazame namna ambavyo Mwijaku amemshambulia Diamond, then utakuja kuniwekea comment yako hapo kuhusiana kitu ambacho amekiandika Mwijaku. So kusubscribe, turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale. Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna alofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna alofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya Kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na unajua
Na hii ni Mnyalu TV.